Waalikwa wote, wajumbe, bila kuwasahau wa halmashauri kuu ambao najua wengine ni wanafunzi, lakini heshima yote nakupeni nyinyi. And dear brothers from the or representative of the embassies in the frontline states, you can see I'm a bit optimistic whether I should start English or Swahili, but I prefer Swahili as our language. Kwa heshima zote nimepokea agizo la Mheshimiwa Makamu wa chama chetu, Chama cha Mapinduzi, makamu mwenyekiti, kwamba nije nifunge hii warsha ya watu 120 vijana iliyodhaminiwa na CPC inayofanyika hapa katika chuo cha Mwalimu Nyerere cha uongozi, na hii mtakayosoma yote ni yake yeye ambayo amekuwa anayatoa moyoni mwake. Kwa kweli hayupo hapa kiwiliwili, lakini kinadharia yuko hapa. La pili, napenda kwa heshima zote kubwa sana kutoa salamu za mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Amiri Jeshi Mkuu Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan. Anakupongezeni kwa sababu yeye ndiye mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi, ni miongoni wa vyama sita ambao vilikuwa katika mstari wa mbele wa ukombozi wa Afrika. Kwa hivyo naye anakupeni salamu kubwa sana. Vile vile katibu mkuu Mr. Chongolo anakupeni salamu hizo. Awali ya yote, nianze kwa kushukuru uongozi wa chuo hichi, chuo cha Mwalimu Nyerere cha uongozi, kwa kunialika mimi kuja hapa kufunga hii warsha nzuri, warsha tukufu, warsha ya vijana ambao naamini kwamba wamefaidika kinadharia na kwa kivitendo katika kusambaza itikadi ya Chama cha Mapinduzi na itikadi ya vyama vyetu vyote vyenye kusimamia msimamo wa kisoshalisti na wa komunisti. Pili, nitumie nafasi hii kuwashukuru na kuwapongeza waandaaji wa mafunzo haya, mafunzo ya vijana, nchi rafiki ambazo zimeshiriki katika shughuli hii ni zile ambazo zimeshiriki kwa hali na mali na kufanya Tanzania kuwa ni mwenyeji wao. Na kwa hapa nitumie tena na washukuru vile vile wale wa Frelimo waliofika mpaka Zanzibar kuwa ni sehemu yao moja ya mapigano ya ukombozi wa nchi zetu za Afrika. La tatu, nitoe shukrani kwa waliosimamia masomo haya, ndugu zetu wa CPC, wa Chama cha Kikomunisti cha China, kwa kuona umuhimu wa kuandaa na kufadhili mafunzo haya, kwa sababu ni imani yangu kwamba mafunzo haya yataimarisha uhusiano wetu baina ya nchi za Afrika, kusini mwa Afrika za ukombozi Moja pamoja na China, lakini pili, zitasimamia katika kusimamia itikadi ambayo tuliitolea na kushirikiana na ndugu zetu wa China katika kuleta ukombozi huu wa nchi hizi za Afrika na hasa kusini mwa Afrika. Lakini la pili, ni wazi niseme kwamba naamini katika masomo ambayo mmeyapata, kuna neno kubwa ambalo lazima likae moyoni mwetu, neno la kwamba ukombozi wa nchi zetu umeshamalizika na hautatokea tena. Vyama vyetu vya Frelimo, ANC, ZANU-PF, SWAPO, CCM na MPLA zimeshakomboa nchi zao. Ukombozi uliobaki hivi sasa ni ukombozi wa kinadharia na kudumisha itikadi yetu. Ukombozi wa hivi sasa ni ukombozi wa kiuchumi na maendeleo katika nchi zetu. Na ukombozi wa hivi sasa ni ukombozi wa kijamii katika nchi zetu. Hatuna budi kukaa pamoja, kushirikiana na kuwa na msimamo mmoja katika kudumisha imani hii na itikadi hii. Naelewa kwamba mlitamani sana kukaa kitako mkabadilishana mawazo, fikra, kinadharia na kiitikadi, lakini pia kwa vitendo. Nini kinafanyika katika nchi zetu? Naamini kwamba muda huo utapatikana tena. Tudumishe yale ambayo viongozi wetu waasisi, Mheshimiwa Chairman, Mheshimiwa Julius Nyerere na wengine wengi ambao wamefuatia katika nchi zetu, kwa sababu damu yao, mawazo yao, fikra zao zinataka kudumishwa, na ndiyo maana hatunao tena wale waliotangulia, lakini mpo nyinyi wa kudumisha fikra, vitendo na idea ambayo nchi zetu hizi zinatolewa. Uanzishwaji wa chuo hichi, lazima tuwashukuru ndugu zetu wa China CPC. Mimi mwenyewe nilikuwa ni mmoja ya walioshiriki katika kuanzisha hiki chuo, katika mitaala, katika uongozi, katika ujenzi. Lakini leo ni fahari iliyoje kwamba nchi sita pamoja na wenzetu CPC tunasherehekea kufikia malengo yale yaliyokusudiwa kwa ajili ya kuongoza nchi zetu hizi. Na kuwaseni sana, huko nyuma kulikuwa na ideology ya kusema siasa na itikadi ambazo tunazo sisi zilikuwa zinadumaza maendeleo, Nashukuru serikali ya China kwa kazi nzuri iliyofanya ya kuonyesha njia. Nashukuru serikali yangu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kuwa na katika itikadi hiyo hiyo imeonyesha njia. Nashukuru serikali zangu nyingine zote za nchi rafiki kwamba itikadi na ideology hii inaweza kuwa kinara cha maendeleo ulimwenguni. Ndugu zangu, naelewa fika kuna semina mbili zilifanyika hapa. Ya mwanzo zilikuwa ni nchi mbili tu, sitaki kuzitaja. Ya pili zilikuwa nchi tatu, sitaki kuzitaja. Lakini fahari iliyoje kwamba sasa hivi tumekaa kitako nchi sita tunatekeleza yale tuliyopanga. We walk our talk. Hongereni. Nyingine, nimesikia maneno mazuri sana yaliyozungumzwa na msaidizi wa waziri China. Kwanza, kitu muhimu ambacho tunasisitiza sisi, tusiwe watu wa maneno mengi, lakini tuwe na watu wa vitendo.
Tuna wahitimu 120 kutoka nchi sita ambao wanatokana na nchi zetu rafiki, nchi ambazo zilikuwa katika upigania uhuru. Wengi hao ni wapigania uhuru, nchi zile ambazo zamani tulikuwa tunaita frontline states, ambapo ipo nchi ya Tanzania. Sisi Tanzania hatupigania uhuru, lakini sisi tuliwasaidia sana hawa nchi tano ambazo walipigania uhuru. Ukianza na Mozambiki, Tanzania ilishiriki sana, South Africa wale wenzetu ANC. Niseme kwa Mozambiki ni Frelimo, na kwa South Africa ni ANC, kwa Namibia wale wenzetu SWAPO, ukienda Zimbabwe wenzetu ZANU-PF, na ukienda kule na Angola unakuta wale MPLA. Kwa hizi nchi tano pamoja na Tanzania ndio zinatengeneza hizo nchi sita, lakini mfadhili mkuu ni nchi ya China, watu wa serikali ya China ambao kupitia chama chao cha kikomunisti cha CPC. Kwa hao 120 wamemaliza, na tunaomba kushukuru kwamba hii ni mara ya kwanza tunafanya wahitimu wengi zaidi kuliko watu wote. Kwa sababu hii ni semina ya mara ya pili. Mara ya kwanza ilikuwa na wachache kidogo kama 20, mara ya pili kama 40, na hii ni 120. Na nchi zote sita ambazo ni washiriki au ningesema ndio wenye chuo hiki, waanzilishi wenye dhana ya hiki chuo wameshiriki. Kwa hiyo wamemaliza. Labda lengo kubwa ambalo liko hapa ni hawa ni vijana, lakini ingawa ukiangalia hapa kuna mchanganyiko, lakini hawa wengi hawa ni makada wa vyama vyao. Na kama Mheshimiwa mgeni rasmi alivyoongea, naibu katibu mkuu, kwamba hawa ni vijana ambao kitu kimoja ambacho kinakosekana kwa vijana wengi nafikiri tunakiona, kukosa kuwa na itikadi, uzalendo, na niongeze nini, kujitambua. Kujitambua kama Watanzania, kujitambua kama Watanzania, na kama Wasimba kujitambua. Vijana wengi unaona kuna mambo ya kuiga sana, na wakati mwingine tuone kweli kuna jambo limetokea hapa, kutokuelewa hata historia tulikotoka. Mheshimiwa amesema leo vizuri, tujue tulikotoka, tulipo na tulipoenda. Lakini tuseme kwenye uongozi pia, kwenye swala la wao kama nini kama kiongozi takiwa tusichukue uongozi tu wapigania uhuru, walishapigania uhuru. Amesema vizuri kiongozi pia. Uhuru tumeshaupata, lakini sasa hivi tunaongea mageuzi au uhuru wa kiuchumi ambao wenzetu, ndio maana ukiangalia sana wenzetu wa China walishiriki sana kutuonyesha nini kimefanya mabadiliko katika China. Na China watu wanasahau. China miaka kama miaka 60 tulikuwa tunafanana na pengine kwa chini zaidi, na wao wana watu wengi zaidi. Sasa ukiangalia maendeleo mabadiliko yatokea China yanataka kufanana na sisi. Sasa sisi nini kitufanya tusibadilike? Ndio maana tuliweza kuchukua China kama mfano mzuri kwa sisi nchi zetu za kusini mwa Afrika kuona mfano wa mabadiliko katika uchumi. Na wamefanya vizuri, wanashindana na Marekani. Ingawa Marekani bado anajiona kama yuko bora, lakini mimi ninachojua ni kwamba ukiangalia statistics, takwimu halisi, China wako vizuri zaidi. Hata kwenye mambo ya biashara kati ya nchi na nchi wako vizuri. Hata ukiangalia uchumi wa mtu uko vizuri. Kwa hiyo sisi kwa sera yetu, pamoja na kwa sababu kwa nini tunafanana na China? Wenzetu wana sera ile kama ya kwetu sisi. Wao wanaita ile communism, lakini sisi tunaita ujamaa.
Lakini labda sisi tuliongeza kitu kingine ambacho labda tukifanya sana, kwa mheshimiwa alivyosema, kujitegemea, na hicho ndio tunachofikiri. Bila hakika hapa kila mtu hapa nyumbani ana mtu mmoja au wawili wanakaa hawafanyi kazi. Sasa nakumbuka tu, naomba nirudishe ile sababu tulikuwa tunaita nguvu kazi. Watu walikuwa Geza Ulole. Mimi nafikiri Mheshimiwa Mama Samia arudie kule tu. Watu kila nyumba tuhakikishe analala nyumbani anakula ndani amefanya kazi, na watu wanakasirika. Lakini hata Biblia inasema asiyefanya kazi na asile. Na mama alishasema asiyefanya kazi na asile. Kujitegemea, nafikiri hicho ndio cha muhimu zaidi. Kwa hiyo mimi nakubali kabisa kwamba chuo hiki kiwe chuo cha kujenga fikra, mtazamo mzuri, ideolojia nzuri na itikadi nzuri, lakini kuwafanya tutoke siasa ile ya mapinduzi ya mageuzi ya kutaka uhuru huru tu, watu wanasema haki haki, lakini haki bila maendeleo na uchumi hiyo haki inaweza usipate. Unaweza maana wote waamini kwetu. Amka asubuhi tumekuwa vizuri tunaongea kwa sababu tunakula. Sasa asipolima mtu, asipofanya kazi mtu, tuweza kusahau maendeleo. Kwa hiyo maendeleo yanaenda pia na kutenda kazi na kufanya kazi. Hicho ndio ambacho tunataka kusisitiza. Na ninaomba niseme kwamba katika swala la uongozi sio kwa ajili ya kada tu, ni kwa kila Mtanzania. Naomba hiki chuo watu wakitambue. Watu wakatafsiri wake hiyo waweza kusema chuo cha CCM, hapana. Hiki chuo cha kujenga makada wa Tanzania ambao wanajitambua, wazalendo ambao wana fikra chanya za kuweka nchi yetu Tanzania kwenda mbele. Na ndio maana hata katika andiko la shule hii linasema kuhusu wa chama, vyama, wale makada wa chama mpaka kama CCM au vyama vingine, lakini pia makada au watu watendaji ambao ni viongozi wa kutoka sehemu za sekta binafsi, lakini pia kwa sekta zile za mashirika yasiyo ya kiserikali. Kwa tunaomba tuwakaribishe kila mmoja kwenye chuo hiki. Nafikiri mazingira mnayaona mazuri, yanafaa kwa mwanafunzi yote ambaye anataka kujifunza jambo. Na mheshimiwa amesema vizuri, pamoja na kujifunza darasani, lakini yakatekelezeke huko mtaani.
Kusini mwa Afrika. Semina ya mwaka 2022 ya makada vijana wa vyama hivyo sita imemaliza ajenda zote. Katika siku 10 zilizopita, wanafunzi 120 wamebadilishana maoni na uzoefu na kuonyesha kiu cha kupata ujuzi na nia ya kuwajibika na tumaini ya kuendelea. Kwanza, kwa niaba ya Idara ya Mawasiliano na Kikuu ya CPC, nawapongeza sana na pia nataka kuishukuru Vyama vya Ukombozi wa Kusini mwa Afrika ya CCM ambacho kimetoa mchango maalum kwa semina hiyo. Licha ya hayo, pia nataka kuwashukuru wafanyakazi wote wa Chuo cha Uongozi cha Julius Nyerere kwa huduma zao bora. Ndugu wa vyama hivyo sita pia wameandika ripoti ya hali ya juu na kufundisha uzoefu na matokeo mazuri ya semina hiyo. Inasikitisha kuwa ikiwa jaribio la kwanza la CPC kuunga mkono vyama sita vya ukombozi wa kusini mwa Afrika kuwafundisha makada nje ya China, ikiwa hatua ya uvumbuzi ya kuimarisha mawasiliano na ushirikiano kati ya vyama hivyo viwili na njia nzuri ya kuunga mkono maendeleo ya Chuo cha Uongozi cha Julius Nyerere. Semina hiyo imetimiza lengo letu katika mafanikio. Katika siku 10 zilizopita tumejadiliana kwa kina kuhusu jinsi vyama tawala vinavyotimiza maendeleo ya taifa na kutimiza maendeleo ya namna gani. Majadiliano yetu yamekuwa na ufanisi mkubwa na kuelekea busara na makubaliano mengi. Kwanza ninataka kuunga mkono maendeleo ya Chuo cha Uongozi cha Julius Nyerere na kukijenga kuwa jukwaa kuu la kuwafundisha makada. Tumekubaliana kuwa chuo hicho ni mradi wa kihistoria wa ushirikiano kati ya China na Afrika na pia ni mnara mpya wa urafiki kati ya CPC na vyama sita vya ukombozi wa kusini mwa Afrika. Tumesisitiza tena kuwa CPC na vyama hivyo sita ni marafiki, ndugu na wenzi wakubwa. Tumekubaliana kuwekeza zaidi kwa ujenzi na maendeleo ya chuo hicho na kuharakisha kujenga chuo hicho kiwe kituo kipya cha mapinduzi cha kuimarisha mafunzo ya desturi ya kimapinduzi na uzalendo, kuwafundisha warithi na kuhimiza maendeleo ya shughuli za vyama vyetu. Mkiwa mwenzi wa vyama hivyo sita, CPC itaendelea kuunga mkono chuo hicho.
Pili ni kuongeza uvumbuzi wa itikadi ya chama ili kuelekeza maendeleo ya chama. Kwenye semina hiyo, sisi upande wa China mafanikio ya utekelezaji wa na maana ya kimataifa ya wazo la ujamaa maalum wa Kichina katika zama mpya za Xi Jinping. Tangu kufanyika kwa mkutano mkuu wa 18 wa CPC, China imepata maendeleo makubwa ya kihistoria. Sababu kuu ni kwamba China imekuwa na uongozi imara wa CPC ambacho kitovu chake ni Rais Xi Jinping. Wanafunzi wa semina hiyo wamesema vyama sita vya ukombozi wa Kusini mwa Afrika vinapaswa kuongeza uvumbuzi wa itikadi, kutafuta nguvu ya kimawazo iliyomo kwenye Azimio la Arusha na Katiba ya Uhuru ili kuelekeza maendeleo ya vyama hivyo. Pia wanataka kuendelea kujifunza wazo la ujamaa maalum wa Kichina na utekelezaji wake ili kuhimiza uvumbuzi wa itikadi wa vyama hivyo. China inapenda kuitikia hitaji lao na kuendelea kujulisha mawazo ya uvumbuzi ya CPC kwenye semina za Chuo cha Uongozi cha Julius Nyerere ili kuvisaidia vyama hivyo kupata njia ya maendeleo inayolingana na hali halisi ya nchi yao. Tatu ni kuimarisha mafunzo kwa makada vijana. Kupanda miti kunachukua muda mfupi, lakini kuwafundisha watu huchukua miaka mingi. Wanafunzi wote wamekubali kuwa lengo la kuandaa semina hiyo ni kuwachagua na kuwafundisha makada vijana hodari ili vyama sita vya ukombozi wa Kusini mwa Afrika viwe na warithi wa haki. Katika mawasiliano ya siku 10 zilizopita, nimezidi kuwa na fikra kwamba makada vijana wanapaswa kuwajibika zaidi ili kutoa mchango kwa ustawi wa wananchi. China inapenda kuendelea kuunga mkono vyama sita vya ukombozi wa Kusini mwa Afrika kuandaa semina ya makada vijana, na pia inawakaribisha makada vijana wa vyama hivyo kutembelea China baada ya kumalizika kwa janga la COVID-19. Muhimu ni kurithi urafiki wa China na Afrika na kujenga jumuiya yenye hatma ya pamoja. Wanafunzi wote wamesema ujenzi wa chuo cha uongozi wa Julius Nyerere na kufanyika kwa semina hiyo ni uthibitisho.
Thank you. Thank you. Thank you very much. Thank you. Thank you very much. Asante. Asante sana. Yes, dear comrades. Yes, may you come take a picture, please? Please. Yeah. The head of delegation with your certificate, please. May you take the floor for a group photo? Yes. With your certificate, can you just handle it? I think, yeah. Another one can stand this side. Thank you.
The group photo for high table and the